Mwenyekiti, kwema, umejipata huko kule kote kote.
Niambie mwanangu. Kama kaa vipi hali? Ah, kote kote babu.
Sasa basi tuendelee na huko.
Sawa.
Sawa. Bwana, big screen ilikuwa hapa. Zoezi limeenda vizuri. Mchezo umekwenda vizuri pia huko ambako timu yenu imecheza ushindi wa goli 1. Tuanze na tukio la hapa kwanza. Mlichokiplan kimefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%. Kwa 100%, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mashabiki wanachama Young Africans kuanzia Unguja, kuanzia Pemba pale bandarini ambako tulifika, Chake Chake ambako tulifika, mapokezi yalikuwa mengi pia, lakini pia mpaka tunafika hapa Gombani ambako iliandaliwa tukio la supu, tukio lilikuwa mkubwa sana na yes, tumepiga pweza wa kutosha.
Umechapa pweza.
Kwa hiyo tukio limefanikiwa, lakini pia idadi ya watu ambao waliwahi leo mapema uwanjani kwa ajili ya kutazama mechi kwenye screen pia ilikuwa idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo kimsingi tunasema tumefanikiwa sana kwenye activation yetu. Sponsors wote ambao waliweka hela kuhakikisha tukio linatokea, na mimi wamepata mileage ya kutosha kwenye tukio hili.
Sawa sawa. Nimepita mitandaoni, nimeangalia baadhi ya comment kuhusu mchezo wenu.
Yeah.
Wako ambao wanazungumza kwamba kinyonge sana.
Kwamba kinyonge sana vipi?
Yaani mmetoka kinyonge.
Kinyonge, yani tumeshinda goli moja wa kinyonge. Watu wa nchi wengi hawajui mpira. Hawajui mpira kaka. Kwenye hatua hizi hapa hizi, performance kama ya Yanga ndio watu wengi na ambao sio mashabiki wa Yanga ndio wale panyarodi nilokuambia. Ndio watu wengi wanasemaga Al Ahly hamna timu. Al Ahly timu mbovu. Unaelewa? Wanasemaga Al Ahly timu mbovu.
Ni timu ya kawaida.
Unaelewa? Timu ya kawaida, timu ambayo haina impact yoyote. Lakini wanaendaga makundi mpaka wanakwenda wanachukua kombe. Sisi msimu huu tuna quality za kuwa bingwa wa Champions League. Na hizo quality ambazo zinaonyesha kwenye mechi, hata katika siku ambazo hauchezi vizuri in terms of performance ile wao, lakini una manage kupata matokeo. Kwa watu wanaojua mpira, hiyo ndiyo level ya juu ya football ambayo kila shabiki angeipenda. Hauchezi vizuri, you don't perform kama katika level ambayo unaifikiria, lakini una manage kupata matokeo mazuri. Ndio kitu ambacho mabingwa huwa wanakuwa nacho. Pale Ethiopia shekhe, tuna muda mrefu Yanga hatujawahi kushinda bana. Si ndio bana? Tumeshinda leo kwa mara ya kwanza pale Ethiopia. Sio rahisi kama ambavyo inaonekana. Ni pazito, ni pagumu, lakini tumeweza kumanage kucheza kiume, tukatengeneza nafasi, tukapata matokeo. Kwa watu wengine wanaojua mpira, timu inayo create nafasi ndio timu bora zaidi kuliko timu inayocheza create nafasi. Sisi tuna create nafasi, tunakosa, create nafasi tunakosa. Siku zikikaa zile, nazungumzia goli 8, goli 10. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ambao tunajua mpira, mashabiki wa Yanga, tunasema well done kwa ushindi wa leo, ni ushindi wa ugenini na umetusogeza kwenye hatua inayofuatia. Wewe ukitaka kujua kushinda ugenini hata goli moja tabu, vuta subira.
Nivute subira wapi?
Vuta subira. Si watacheza panyarodi? Wewe vuta subira. Ndio utajua thamani ya goli moja. Wewe vuta subira, thamani ya goli moja la away. Ngoja panyarodi waje kucheza. Utaona kaka.
Panyarodi wa kina nani?
Si hao ambao hawachezi Champions League? Bwana nishakuwa very clear toka mchana.
Ambao wanacheza kombe la shirikisho.
Asijui kama kuna mtu weekend hii achezi Champions League, yeye ni panyarodi.
Okay.
Kwa hiyo panyarodi ndio watajua umuhimu wa goli moja away. Wewe vuta subira. Sasa mbona acheka?
Sasa nilie.
Nimekwambia kama goli moja mnaona halitoshi, wewe vuta subira.
Okay.
Mtaona panyarodi wenu, mtaona uwezo wao umo. Nyie subirini tu shehe.
Sawa. Mchezo wa pili ni hapa Tanzania ambapo mtacheza kwenye dimba la Amani visiwani Zanzibar.
Yes.
Nataka uzungumze na wananchi, watakwenda kushuhudia tofauti na kile ambacho walikiona kwenye mchezo wa kwanza pale Ethiopia.
Sasa kitu kimoja ambacho nataka niwahakikishie wanayanga, mechi ya marudiano itakayopigwa New Amaan Complex, sababu leo nilikuwa niko hapa, wazee wa Zanzibar, wazee wa Pemba walikuwa doka na machozi walivyokuwa na Prince Dube anakosa magoli. Wazee hapa machozi yaliwatoka. Wakaniambia mechi ya marudiano ya hapa Zanzibar, na bahati nzuri mmeileta hapa Zanzibar kwenye kiini cha Young Africans hapa Zanzibar. Mechi hiyo goli zote ambazo tumekosa leo zitaingia. Wazee wa Zanzibar inahakikishia kwamba mechi hiyo tutajaza uwanja, tutafanya hamasa kubwa na goli zote ambazo zilikosekana leo Zitaingia. Kwa hiyo sabuni.
Kwa zile kosa kosa za Dube za mwanzo hizi.
Wazee wamelia leo wa Zanzibar. Sasa chozi la mtu mzima.
Hatari.
Dube na akapiga nje hivi, wazee wakainama, chozi la mtoka mzee.
Wanasikitika.
Akasema bora mechi mmeenda Zanzibar.
Tamalizana nao. Sawa. Cha kumalizia hali ni kwa kiasi gani msimu huu mnatamani kufanya vizuri kwenye Champions League? Pasi na shaka kwa hivyo. Na kama mchezo wa pili mtashinda ambao tutakuwa hapa Zanzibar, mna qualify hatua ya group stage. Mnatamani hili kiasi gani?
Ngoja kwanza waje wa Ethiopia. Unajua kuna mengi yametokea hapa tumenyamazia. Sishakuwa wakubwa ndio kulalamika lalamika. Hivyo unajua hata mechi walikataa isionyeshwe.
Ethiopia.
Hii mechi ya leo hii. Walikataa isionyeshwe shehe.
Exclusive hiyo
Exclusive na hapa. Sasa tukuweza kuongea tu public, lakini walikataa hii mechi isionyeshwe. Palikuwa pana mazingaombwe mengi. Mbona production ya leo ya Azam walofanya? Yaani wameonyesha wao na kamera zao mbili za harusi.
Za juu tu.
Wamekataa mzigo wa Azam usiingie uwanjani waonyeshe mechi. Kwa vikamera vyao viwili vya harusi, mechi pale tumeona mechi mpaka macho yametuuma. Mambo yalikuwa mengi sasa ukishakuwa mkuu huwezi kuongea kila kitu, unanyamaza. Wale ngoja kwanza waje, tumalizane nao.
Sawa sawa.
Alafu hiyo groups lakini ngoja kwanza wale Ethiopia waje. Yaani haiwezekani watufanyia. Ngoja kwanza waje.
Malipo ni hapa hapa.
Ngoja kwanza waje alafu wanakuja Zanzibar.
Sasa hivi mmekuwa wakatili.